Rabbil alamin, salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ahbaba Rasulillah, baada kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tunaendelea na silsila ya darsa zetu, tumefika katika sura iliyopita, Suratun Najmi, wan najmi idha hawa. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala tutaendelea kusoma faida na fadhila ambazo zinapatikana katika Suratu Tur. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha stadama almasjun qira'atuha sahala Allahu alkhurujihi. Wanasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Suratu Turi, idha stadama almasjun, mtu aliyefungwa jela, mfungwa aliyefungwa jela akidumu kuisoma hii Suratu Turi hali ya kuwa yuko jela, Mtume anasema sahala Allahu khurujihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfanyia wepesi wa kutoka jela. Ikiwa kuna mfungwa kafungwa jela, ikiwa kesi ya kubambikiziwa au ikiwa kesi ya aina yoyote ile, na anataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfanyie wepesi atoke jela, basi Mtume anasema kule kule jela adumu kuisoma hii Suratu Turi. Lakini kama wewe una mtu wako kafungwa jela na unataka atoke ashinde kesi ile, wewe upo nyumbani kwako, una jamaa yako kafungwa jela, basi chukua ubani kisha tia nia kwa ajili ya kumtoa jela yule mtu, alafu soma Suratu Turi hii kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtu huyo atatoka jela. Au kama kuna kesi anataka ashinde, pia Allah Subhanahu wa Ta'ala atamjalia mtu huyo atashinda kesi yake. Lakini pia Mtume akasema, wa idha rasha mauha, ukichukua maji yale yoyote, iwe ya mvua, iwe ya bomba, iwe ya mfereji, ukichukua maji kwenye chombo kisha ukayasomea hii Waturi mara moja, Mtume akasema wa idha rasha mauha ala alaqarib, Mtume anasema ukichukua maji yale yaliyosomewa Suratu Turi, maji yale kisha ukamwagia nayo nge, basi Mtume anasema qatalaha, nge huyu atakufa. Maji yoyote yaliyosomewa Suratu Turi ukichukua alafu ukamwagia nge au mnyama ambaye anadhuru watu, basi mnyama huyu atakufa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya ndiyo yanayopatikana katika Suratu Turi. Sio maneno yangu, ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye kitabu chetu hichi ambacho tunaenda nacho. Tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atukutanishe katika darasa zinazokuja. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.